Now, safari tumekuwa nao nzuri kutoka Nakuru asubuhi na mapema.
Mhm. Mhm.
Mara nyingi tumezoea kule ambako tunakwenda tunalala huko, lakini sasa unajua tuliamua leo ya kwamba wacha tukafanya hivyo.
Yeah.
Mungu ametupa na neema ya safari.
Yes.
Kuna mahali ambapo tumefika, ulikuwa umelala wewe, kulikuwa kuna ukungu mwingi.
Ah, niliona. Niliona for real.
Si ngoja nikupee story, kuna story nataka kukupea.
Okay.
Kuna kitu uliona.
But niliona vile kulikuwa kunakaa.
Okay. So, Journey Mercies, we thank the Lord that we are here.
Yeah.
Now, tukasikia leo ni nzuri sana and it has an amazing lesson.
Mhm.
It is about, unajua katika haya maisha wakati ambapo unaingia katika kiwango kingine, you really feel so nice.
Mhm. Yeah.
Let me tell you, hakuna mtu ambaye hapendi kuona maisha yake yakiingia ngazi nyingine.
Mhm. Yakimove. Yeah.
And that is why sometimes ama all the times lazima ukuwe very careful usije ukapata ya kwamba your life imestagnate.
Mhm. Mhm. Yeah, true.
Okay? And that is why hata mara nyingi katika makanisa ambayo tunashiriki utasikia hata watumishi wa Mungu wanapohubiri wanasema ya kwamba maroho ya stagnation tunayakataa in the mighty name of Jesus.
Mhm. Mhm. Yeah. Jesus, yeah.
Unapata tu uko mahali pamoja, vile ambavyo ulivyokuwa mwaka 2000 ndivyo hivyo hivyo ulivyo.
Mhm. Yeah.
Husongi mbele, matatizo ndo yale yale, unajua. Lakini tunajua kwamba Mungu wetu anakutoa kutoka utukufu mmoja hadi ule mwingine.
Yes.
Kwa hiyo growth and progress is very very key.
Mhm.
So huyu mzee pia alifika mahali ambapo Mungu aliweza kumwonekania kwa njia kubwa, na alikuwa ni mfanyabiashara, amepiga bizna, amepiga bizna, bizna imeenda ikikua hii kidogo kidogo, wanasema ya kwamba kidogo kidogo hujaza kibaba.
Okay. Mhm. Kibaba, yeah.
So biashara ilikwenda polepole, inakuwa inakuwa inakuwa, and finally ikakuwa a big business.
Mhm. Yeah.
Hey, akafika mahali na akabuy gari, na hakununua gari tu, alinunua a very very you know a very very good car.
Mhm.
Na gari kama unavyojua ni kwamba okay, siku hizi unajua kuna magari ya aina nyingi, kuna yale ambayo hayatumii petroli sana, kuna yale mengine CC nini nini vitu kama hivyo.
Yeah. Petrol, yes. Mhm.
So alinunua gari nzuri kabisa, gari ambalo lilimcost.
Yeah.
And kama hujawahi kuwa na gari mapema, na si gari peke yake, kitu ambacho hujawahi kuwa nacho before, wakati ambapo nakipata huwa kwanza unakilinda.
Yeah.
Wacha nikwambie, if people can give you experiences of the first time walinunua TV, TV yenyewe mpaka ilishindwa, kwani nimekuja wapi huku?
Unaitresha. Hey. Mhm. Yes.
'Cause venye ali switch on, alikuwa analala kwa sofa set, anaamuka anaangalia, yes, unaonanga ni kama hutawahi boeka.
Mhm. Anaamka tu. Mhm. One month later.
One month later unaanza kuionaona hapo ukipitapita, 2 months later, 3 months later, inafika mahali unaanza kusema kwamba inakusumbua, sijui inapiga kelele, sijui ndo nini.
Yeah. Hata iwashangwi nowadays. Inapiga kelele.
Yes, hivyo hivyo ndivyo watu wanavyoanza.
Mhm.
Hata unapata mpaka na mavazi, labda kuna vazi ambalo umekuwa ukitamani sana, and then finally God does a miracle, unanunua, unapata yani mpaka unajipima, ukitoa unaona ni kama hukuona kitu, unaenda unarudisha, unaenda kwenye
Mhm. Yeah. Mhm. You get it. Yes. Unaivaa tena. Unaispray.
one month down the line unaanza unaivalia once in a while, nini nini, kidogo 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 kidogo. Although nilisikia kwamba kuna wakati mwingine utapata katika mavazi kuna kale ambako mtu huwa ana create nako a very ka attachment fulani, kamezeeka yani mpaka kamekaa hivi, lakini bado una kaforce kakue.
Mhm. Yes, an attachment. Yeah. We? Hey. Kuna nguo zenye ukiangusha mahali utaletewa mpaka nyumbani.
So
Kila mtu anaijua hiyo ni yako.
I'm telling you, so huyu msee amebuy gari, na sasa unajua that experience and that feeling ya kwamba finally nimeachana na magari, usafiri wa umma, so mi mwenyewe ndo nitakuwa najidrive nini nini, hiyo furaha.
Mhm. Okay. Mm. Yes, excitement.
Na sasa amebuy gari kali, kumaanisha kwamba pia katika eneo ambalo anaishi majirani akitoka tu hivyo, unajua ukinunua gari, unajua ni vizuri ukweli usemangwe, ukibuy gari hautahitaji kuambia watu, people will see, 'cause gari haiwezi toshea kwa mfuko.
Mhm. Yeah. Mhm. Yes. They'll see. Yeah.
So ukitoka ukienda church, ukienda town, watu wanakuona nalo, na unajua, na wakati mwingine utafungua kioo ukiendesha tu, si kuringa, ni vile tu.
Mhm. Yeah. Mhm. Yeah. Fresh air.
So amebuy gari, gari liko sawa sana, analichunga mpaka analiweka chini ya kivuli, akiona kakitu anafanya hivi, kuangalia ndani, marashi nini, viti.
Mhm. Mm. Yeah.
Eish.
Uh-huh. Very clean.
Now after one week Alikuwa hapo nje.
Mhm.
Unajua gari kuwa mpya mpaka mtu huwa anaogopa kulipeleka kwenye car wash. Unaona kana kwamba wale watu wakienda kuosha wataliharibu.
Yeah. What? Yes.
Kuna kuwa na that fear, I don't know why.
Uh-huh.
So akaamua acha akaji.
Ajoshe.
Yes.
Mhm.
Sasa siku hii yuko nje asubuhi, ndivyo ameliosha vizuri.
Mhm.
Yani mpaka amelibuyia towel ile yenye tunakuwa nayo bafuni ile. Anakuja na
Eh, okay.
yeah, ni vile tu kidogo hawezi sema alifanywa massage.
Yes.
Ana nini kidogo.
Kidogo atapake mafuta.
Yes, I'm telling you.
Eh.
Likang'aa, akaliweka hapo. Akaketi chini analiangalia, anaangalia tayu, we, anasema yenyewe God, yenyewe God tu yani.
Hapa cheza kama wewe.
Yes. Alafu akasema, ah, wacha niingie kwa nyumba kidogo, alafu niti.
Mhm.
Sasa ameingia kwa nyumba, naye mtoto wake who was 6 years old naye akatoka nje.
Mhm. Okay.
Si mtoi anajua dada alibuy gari.
Gari. Uh-huh.
Na unajua watoto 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 ni watoto tu.
Ni watoto tu. Uh-huh.
Reasoning ya mtoto, and that is why sometimes unaweza ukamuona mtu anamwadhibu mtoto kwa level ambayo imepita kile ambacho amekifanya.
Mhm. Yeah.
Sasa unajua wewe uko na shida, manake unafaa pia kujua reasoning ya mtoto na kulingana pia na age yenye mtoto yuko.
Mm. Yeah. Mhm. Yes.
Kuna age ambayo mtoto hawezi akareason, hata ajui ni nini hiyo yenye umenunua hapo.
Yeah. Mm. Hajui the value.
Mtoto utampea simu kama hii, alafu umwitisha ipigishe chini, si kupati, unamwambia lete.
Anagongesha tu. Eh. Hey. Huwa ni za hasira, but unajua sasa hajui value.
You know? So yeye hajui ni nini. Yeye anajua tu hii, this just kitu ya kucheza na mtoto.
Some gadget.
Utampatia hii simu, umpate miweke kwa haya maji ati
Kwa unadunga inaosha. We.
na chwim nini na chwim chimu yako.
Simu. We.
You know?
Hey.
So ameingia ndani ya nyumba naye mtoto ametoka nje.
Eh. Mhm.
Si mtoto anaona gari, yeye anajua value, anajua gari imebaiwa how much, hata anajua ati gari ati inasaidianga sana.
Yeah. Wow. Mm-mm.
Si yeye amezoea, hata wakati mwingine, hata wakati gari alikuwa bado anabebwa na baba yake, mara hii hapa, mara sijui mama nini.
Yeah.
We ilikuwa na alarm, so kumaanisha kwamba ukiligonga ama ufanye kitu ambacho hakifai, alarm ina.
Mhm. Gonga. Eh. Inalia.
So father ameingia ndani ya nyumba. Mzee akiwa ndani ya nyumba, ako kwa bedroom, akasikia wow, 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 wow. Sasa unajua gari ni mpya, so you are like
Yeah. Uh-huh. Nani ameguza gari yangu?
something is wrong.
Yeah.
Akatoka mbio kaka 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 mlango ha we do you know alipata nini?
Uh-huh.
Alipata mtoi na mawe ama jiwe pia ukipenda.
Mhm. Yeah.
Okay?
Mhm.
Unajua nini anafanya?
Mhm.
Ni kuscratch na scratch gari.
Hey, a new car.
A new car. A new car.
Why will you scratch a new car?
Yenye alibuy ikiwa na zero mileage. Ameshika mawe, jiwe, kwa sababu mawe ni mengi, jiwe kwa umoja.
Uh-huh.
Ni kuscratch na scratch. So gari si ime, so that's when the alarm.
Eh.
Baba akaangalia akasema, naota nini?
Eh.
Hapo unafanya nini wewe? Sasa unajua mtoto akisikia, unafanya nini wewe?
Eh, anashtuka.
And that is why mara nyingi unasikia kwamba ukiwa nyumbani alafu usikie mtoto amenyamaza mahali peke yake,
Anafanya kitu fishy.
something is going on.
Yes.
Ati yako ameingia bedroom na amenyamaza, enda utapata ameweka Piriton zote ndani ya mdomo.
Amenyamaza, hakuna kitu anafanya. Yes. Uh-huh.
Ameingia kitchen haongei, enda utapata amechukua kreti ya mayai ni kurusha anarusha juu.
Utampata ndani ya skari. Yes.
There has to be something funny that is going on.
Yeah. Uh-huh.
So akamza, nini unafanya? Alafu unajua mtoto akiambia hivyo ana freeze, eh?
Anashtua, yeah.
Sasa kwa hasira, unajua aliona scratch, eh?
Mhm.
Kwa hasira baba, na unajua wakati mwingine ukijam
Mhm.
ni God tu akusaidie. So alichukua kijiti.
Mhm.
Akamwambia, nini unafanya? Nini umefanya gari wewe? Nini unafanya? Wewe unajua pa kofi. Kwa hasira mama hakuwa karibu.
Mhm.
Then akamwambia, leta hii mkono yako. Unajua gari ni hii mkono yako. Hasira.
We?
Sasa his judgment ikakuwa clouded.
Yeah.
Akapunish mtoto kupita kiasi.
Mhm.
Mpaka akamsukuma, toka hapa mjinga.
Ah.
Unajua sasa anaona like you know. Mtoto amelia, ameweka mkono hivi.
Mhm.
Anamwambia Wacha venye unaweka mkono, mi hata huo mkono naweza shika ni ung'oe. Do you know how much this car imeni cost? Do you know how much imeni cost wewe? Hebu toka hapa kabla nikuue. No kweli huyo haha.
We?
Hasira. Na anywhere, anytime there is anger, the devil is somewhere.
Yeah.
Yeah?
Ako tu mahali ana celebrate, continue.
Anytime ile siku utasikia umejam, just know ya kwamba the devil is somewhere.
Yeah. Yes, ako tu mahali anachunguza how things are going.
Yes. Anakwambia hata hajasikia uchungu, dunga macho.
Eh, gonga tena.
Eh?
Yeah.
Nini baba nini? Huh? Unaweka vidole.
Unasikia amewhisper tena.
Anakwambia nini?
Bado, bado. Aya, kata mkono.
Ingiza kidole kwa sikio, inua juu. Ingiza kwa eardrum. Yani the devil is somewhere. Anytime there is anger.
Yeah.
Wacha nikwambie, alipiga huyo mtoto kichapo ambacho honestly hata kama alikuwa amekosea ilikuwa imepita.
Yeah.
Sasa mama akasikia kilio ambacho mtoto analia.
Like it's too much.
I think is so mama akakuja. Niki akapata mtoto amelala pale, ameweka mkono hivi, baba hata ashughuliki, baba anapumua kama hippopotamus, anapumua kwa hasira. Akaambia cheki, ona venye mtoto amefanya gari ine, amescratch gari, ameharibu gari mpya, hebu muondoe hapa huyu kabla hata hii muone kichwa huko.
Where?
Mama akamwambia, Gai, haoni kenye umefanya mtoto? Akasema wewe muondoe hapa, mpeleke kwenye utampeleka. Na akakaa chini. Mama alipoenda akamchukua mtoto hivi, ndivyo akaona vidole vimevunjika, kwa sababu alikuja akaanza kumpiga akamwambia yes.
What?
Mama akaona vidole vimevunjika.
It was that bad.
Yes. Na ujue opening statement ya hiyo vita yote ilikuwa kofi. You know? So mama alipoona vidole vimevunjika akamchukua mbio, hata hakutaka kujua kama wana gari. Akamchukua mbio, akafungua lango, akatafuta usafiri chwa mpaka hospitali. You know? Mzee naye ako hapa tu amekaa. Sasa baadaye ndivyo hasira za mzee zikatulia. Akasema, na nimedu, what happened? Akasema acha niende nikawaone. Akaingia kwa gari, hata hakukumbuka kwenda kuangalia hizo scratches ziko aje, akaingia ndani ya gari. Akapigia mkewe simu, mko hospitali gani? Akamwambia. Tuna watoto, mtu anajua venye Tiit! Unajua sasa hiyo hasira mpaka kwa barabara. Sasa hao ndio wanaenda wakitusia kwa barabara wengine.
Eh, unaweza. Eh, yeah.
Unaendeshaje wewe pikipiki wewe kakao wewe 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 wewe. You know, na yeye mtu wa bodaboda ni nani?
Nitapita na wewe vibaya sana.
Kwambia utafanya nini?
Eh.
You know, anaenda anaenda akafika hospitali, akashuka. Akaenda. Mko nini gani? Akaonyesha, ndio akaingia. Akapata mtoto amefungwa kibandage na imekuwa case ya admission. And that's when nimekwambia anytime there is anger, the devil is somewhere.
Yeah, the devil is somewhere. True.
Akapata mtoto amefungwa na kwa kwenye kitanda. So ndivyo akauliza nini amefanya mkono? Kaanza nini amefanya mkono? Si wewe ndio daktari akauliza huyu ni nani? Akaambia huyu ni baba yake. So okay. Now mtoto amekuja, tumemwangalia. Unfortunately hivyo vidole vyake vimevunjika kwa njia ambayo haviwezi ku, so na options tu ni mbili, vikae tu hivyo hivyo, lakini havitawahi msaidia kwa sababu sasa zimevunjika kabisa, ama vikatwe.
We?
And as a doctor nita advise vidole vikatwe, kwa sababu vilipigwa vikavunjika kabisa kabisa kabisa. Hata tukijaribu kufanya nini, we can't be able to. So hata vikibaki hapo ndivyo hata itakuwa ni shida kubwa.
Yeah.
So we advise vikatwe, kwa sababu mpaka ni kama mpaka ndani kuna internal bleeding.
Bleeding.
Akaambiwa tunangoja, sio ndiye baba mtoto, tunangoja uamue haraka haraka, alafu mambo mengine kwa sababu sasa ni dhulma, tutafuata mambo mengine nyumaye baadaye. So decide, this is an emergency case.
Decide.
That's why unaona tumemfunga hivyo. So decide haraka haraka. Baba akauliza tumesema? Akasema yes, as a doctor tuna prefer vikatwe because damage beyond.
Yeah. Beyond repair.
Baba akasema do what you want. Just do what you want. Sasa shetani ameondoka, sasa amebaki yeye.
Mm-hmm. Yeah. Your own judgment sasa.
Sasa dhamiri yake imeanza kumhukumu.
Mm.
What did you just do? You know?
Mm-hmm.
Haya, akifikiri mchezo kidogo kidogo ndio kale kale kakitanda kakupeleka watu theater. Haya, kidogo kidogo mtoto amechukuliwa.
Okay.
So the wife is seated there, hata waongei kwa sababu the wife was shocked.
Mm.
Akashindwa, baba anapiga mtoto ambaye amemzaa hivi kwa sababu ya hiki kigari.
Yeah.
Unajua sasa mpaka hata imeacha kuwa gari ni kigari, imeacha kuwa baraka, imekuwa laana hiyo.
Yeah. Kigari. Why? Yes.
So wamekaa wamenyamaza, hata hakuna mwenye anaongea na mwingine. Wakakaa 1 hour,
Mm.
2 hours, 3 hours, 4 hours, 5 hours. Ndivyo daktari akatoka akasema, yeah, we have managed kuviondoa, so tunahitaji tumwekeweke hapa kidogo because we have to monitor and what and what, tuangalie hizo wounds and all that, vile ambavyo tumeshona. So atakuwa hapa for maybe about 2 weeks and then after that, we can give you permission kwenda naye nyumbani.
Two.
Do you know, all along baba anafikiri ni kuota anaota, like anaona Rachel, kuna kitu kinaweza kukufanyikia na unaona kabisa you are not seeing the real things, you are seeing your real things, you're just, alafu unasema huwa sivuti bangi, huwa situmii dawa za kulevya, why am I ni nini, haya haya inafanyika.
Yeah, the way things are unfolding. Yes. Yeah. Yeah. Exactly. Like you're dreaming. Yeah.
Alafu sasa unaingia kwa kitu inaitwa a very strong denial period.
Yeah. Mm.
Wakaambiwa so in 2 weeks nini nini, tuone tuone tuone. We mtoto akarejelewa na fahamu, si unajua sasa alikuwa ame nini, ndivyo mtoto akafungua macho akaangalia vile ambavyo amefungwa, akauliza, "Dad, nini hii?" Unajua watoto hawakangi grudge.
Yeah.
Mtoto si mtoto ni wako, so atakupenda tu kwa sababu sasa mnataka aende wapi?
Mm-hmm.
So akauliza babake, "Dad, nini hii?"
Ako, eh.
Sasa wewe ukiwa baba utamjibu mwambie nini?
Utamwambia nini hata?
Akamwambia hiyo ni bandage. Sasa kidogo, si kuna zile dawa alikuwa amewekwa za kuzuia uchungu na nini, so zinakwenda ndivyo nao uchungu kaanza kufanya nini?
Mm, ski. Mm.
Wacha mtoto akaanza kulia, "Nasikia uchungu, nasikia uchungu daddy, daddy, nasikia uchungu daddy, waambie wanitoe hii kitu nini nini nini." Sasa baba anajaribu kumwambia, "Ah, ngoja itakuwa vizuri, oh nakupenda sana, oh daddy nitakubuyia sijui nini, hey, nyamaza daddy, nasikia uchungu daddy, nasikia uchungu." Sasa daktari akarudi.
Mm-hmm.
Sasa sijui ni aje wali underestimate mtoto hapo, wakaanza kudiscuss sasa the issue nini nini.
Yeah.
So daktari at one point akasema sasa vile ambavyo tumetoa hivyo vidole, so lazima muanze kumtrain hata akitoka hapa with time, vile ambavyo ataanza kujikubali na kuzoea huo mkono, na the more anaendelea kuwa mtu mkubwa, the more mumtafutie, muendelee kumwonyesha kwamba yeye ni normal na nini na kumuongelesha and all that. So mtoto akasikia,
Mm-hmm.
akauliza, "Daddy, ati wametoa vidole vyangu?" Baba akamwangalia mtoto akasema, "Ametoa." Unajua kenye mtoto aliuliza babake, alimuuliza, "Sasa zitamea zingine?" Baba akatikisa kichwa, alafu akamwambia nakuja. Akatoka, akaenda akaingia ndani ya gari, akarudi home.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Because that question alone
Yeah. Mm, that's yeah.
Ina kucrash to the core. Akarudi home, akapaki gari hapo, akaingia kwa nyumba, akakaa, akakaa.
Mhm. Mhm.
Na unajua wanaume sasa machozi mi sometimes, yes.
Yeah. Mm. Mm.
Akakaa na heri wakulia, kwa sababu wakulia hizo emotions huwa zinasaidia.
Inaishanga haraka.
Yes, sasa yamekaa hiyo nini yote.
Yes.
Then kitu kamwambia, hii scratch yenye ilifanya nikafanya mtoto wangu hivyo, hebu let me go and see.
Mm.
Akatoka kaenda kwa gari, ndivyo akaangalia ile scratch vizuri.
Mhm.
Kuangalia vizuri akaona si scratch tu, akaona ndio ni scratch, lakini ni maneno.
Mm.
Mtoto ni maneno alikuwa na,
Anaandika.
ndivyo akaangalia vizuri.
Mm.
Akapata wakati ambapo mtoto alianza kuandika, unajua aliandika nini?
Mhm.
Love you dad.
What?
So mtoto kwa sababu amezoeshwa kufundishwa kuandika nini nini, si yeye anajua kila mahali akiona panaandikika. So wakati alienda akascratch gari akaona haiya rangi haiya. Unajua sasa rangi ikitoka yeye anaona ni kama, akajua good.
Yeah, anaiandika.
So akaandika L O O no, love you dad.
What?
Wacha nikwambie, huyo mzee kwa hasira alipiga hiyo gari mateke, hata gari ikashindwa.
I thought I was your favorite minutes ago.
Alipiga hiyo gari, anajiuliza hii ndio imefanya nimefanya kile ambacho nilifanya.
Mm.
Akapiga gari. The more kwanza alarm sasa, unajua ukigonga kwanza akisikia alarm nana sasa.
Eh, inapiga sasa kelele.
Now the most unfortunate thing that happened,
Mhm. Mhm.
baada ya kupiga hilo gari lake hivyo hivyo,
Mm.
alitoka,
Uh-huh.
Akaingia ndani ya nyumba
Mm.
na akajiua.
What?
Yes. Kwa nini? Kwa sababu eti aliona hangeweza kuvumilia kuwa anamuona mwanae hana vidole vya mkono, akijua ya kwamba he was the cause.
Oh.
Kwa sababu ya nini?
Ni lile gari.
So out of being frustrated, depressed and all that, and stressed out and all that, aliingia ndani ya nyumba and he killed himself.
Mm-mm.
Now, two wrongs.
Can never make one right. Can never.
So mtoto akabaki hana vidole,
Yeah. Na hana baba.
naye baba kipsengwe na gari ameliacha amepiga piga pale, lakini at least gari unaweza peleka gereji.
Mm.
Mtoto utapeleka garage wapi? Mtu akifa utampeleka wapi garage? Do you know why all this happened?
Uh-huh.
Sasa this is where the lesson is at.
Mhm.
Listen and listen to me. Hii mambo yote haikufanyika juu ya kitu kingine.
Mhm.
Ilifanyika kwa sababu ya kutokutofautisha ya kwamba vitu
Mhm. Mhm.
vinafaa kutumiwa, lakini watu wanafaa kupendwa.
Mhm. Yeah.
Lakini katika ulimwengu ambao tunaishi kwa sasa, watu wanatumiwa na vitu vinapendwa.
Mhm. Sad.
So kwa sababu hiyo utapata
Mm.
watu wamehamisha upendo kutoka kwa watu wakapeleka upendo kwa vitu.
Wakaweka kwa vitu. Yes.
Kwa hiyo ukigusa kile ambacho anahisi ni chake, huyo mtu yuko tayari hata kukutoa uhai wewe.
Mhm. Mhm. Yeah. Mm.
Haijalishi kama wewe ni mtoto wake, haijalishi wewe ni nani, lakini kwa sababu amependa vitu
Kuliko watu.
anaamua kutumia watu.
Watu. Mm.
Lakini kama unaweza ukajua ya kwamba vitu ni vya kutumika, lakini watu wanafaa kupendwa.
Mm. Yeah. Mhm.
Kama huyo baba angejua hivyo from the word go,
Yeah.
Angeangalia sehemu ya kwamba gari ni kupeleka tu garage, yes, nitamwadhibu kidogo, nitamchuna chuna, nimwambie usiwahi fanya hivyo tena.
Mm. Yeah, it's wrong.
Alafu gari nipeleke kwenye gereji litengezwe, lipakwe rangi na ikuwe ndo sawa.
Yeah. Mm-hmm.
Lakini sasa kwa sababu ya kupenda gari kuliko mpaka mtoto, aliafadhalisha kumharibu
Mm-hmm. Imagine vidole vyake.
kwa sababu ya vitu.
Mm.
Baadaye alipogundua alichokifanya na akagundua ni kwa sababu ya vitu, alifanya nini naye?
Mm-hmm. Kajitoa uhai.
Akajitoa uhai. Kwa hiyo uwe unamiliki nini,
Mm.
uwe ni plot uko nayo,
Yeah.
ama ni kashamba kakuota, ama nusu, ama ekari moja, ama ekari mbili, uwe una gari hauna, ama ni baiskeli, ama ni pikipiki, whatever it is that you think you have, juu ya kwamba vitu ni vya kutumiwa, lakini watu ni wa kupendwa.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yes. Mm-hmm.
Na ndiyo sababu wakati mwingine hata katika taifa kama hili unasikia vile ambavyo watu wanafanya wengine kwa sababu ya vitu, unashangaa, unajiuliza, Ngai mwathani,
Mm-hmm. Vitu, yes. Why would you do that? Huh?
what's wrong with people?
Yeah.
Kwa sababu watu upendo wao wote
Wamepeleka kwa vitu.
wamepeleka kwa vitu na wakaamua watu ni wa kutumiwa.
Yes. Mm-hmm. Ndio unakuta mpaka watu, the friendships they are making ni friendship yenye najua hapa nitapata kitu.
Ndiyo.
Nakuja kwako Kamiti ku create friendship because I'm thinking in my mind there's something I can benefit from you.
Eh?
Kwa sababu wamefanya watu ni wa kutumika sasa.
Yes, lakini vitu.
Ndio sasa unavipenda.
Juzi mwalimu ambaye amenisomesha katika shule ya msingi, eh?
Mhm.
Mwalimu, watu wameingia kwake.
Mm.
Nilikuwa naambiwa taarifa hiyo juzi.
Mhm.
Watu wamekwenda kwake, hata ilikuwa asubuhi.
Mhm.
Eh? Kwa sababu ya vitu wamemuua mama ambaye amezeeka tu, hata amekwenda retirement,
Sasa surely.
na mumewe alikuwa ameaga before, miaka ambayo imepita kadhaa. Watu wamekwenda huko kwa sababu tu ya vitu, walimkatakata yule mama and they kill her.
Mm.
Alafu sasa nasikia sijui wakamfunga sijui kwa nini, wakamvuta sijui wapi. Alafu sasa sijui mfanyakazi huku sijui akitoka wapi akakuja akaona damu nini, wakagundua kwamba wamefanya nini.
Walisha.
Sasa
What do you even benefit from that?
nikuulize, kama lengo lako lilikuwa kuja kuniibia simu kama hii, si uchukue simu niachie uhai.
Mm. Kwa simu na uende. What is the problem?
Lakini kwa sababu gani inafanyika hivyo? Kwa sababu watu wamependa vitu na wanaweza wakafanya chochote including eliminating you,
Yeah. Mm-hmm. To get what they want.
ndivyo wapate vitu.
Mm-hmm. Na ndio utakuta mpaka in families, siblings wako na audacity ya kupeleka your sibling to court, ya kuua your sibling kwa sababu ya ploti, kwa sababu ya gari, kwa sababu ya shamba.
Hey. Sasa unasema nini?
You remember the other case yenye tulikuwa tunasikia huko, watu wamepelekana vibaya sana kwa sababu ya gari.
Ha? Ha?
Mtu mpaka karibu anakuwa because of a car. Mtu karibu anakuwa because of juu ya ploti, vitu za dunia.
Sasa unasema nini? Ha? Sasa unasema nini? Si nishawahi kuambia, sijui kama ni wewe ama ndo nani, wale ambao waliungana mama na watoto wake mapacha kwa sababu wanataka kuuza shamba, baba amekataa.
Mm. Mm.
Wakajua baba utaona, wakaua baba na wakamtupa kwenye shimo la choo. Na wanaulizwa baba yenu alikwenda kwa sababu ya vitu, wanaulizwa baba yenu alienda, yes, a true story.
Ah.
Baba yenu alienda wapi? Alienda kutembelea ndugu yake. Mungu naye ni nani? Mungu akahakikisha huyo ndugu aliyosema amekwenda huko amekuja naye. Watu wanauliza, ha? Si mlisema alikwenda kwa huyu? Ndivyo akaanza, unajua sisi ndivyo alituambia. Ndugu yake akasema mimi nimekuja kumwona ndugu yangu. Baadaye kuna mtu ambaye alikuwa analima katika shamba liko karibu hapo.
Mm-hmm.
Mungu nina wewe. Akataka kwenda haja ndogo kwenye kile choo.
Mm.
Alipoingia anapata inzi, anashindwa hawa inzi vipi nini nini.
Mm.
Yaani akakuwa anafuatilia mpaka akasema hapana, there is something that is just weird.
Yeah.
Yeye hata mwenyewe hata hajui kama mwenye huko, hata kama alisafiri hata hajui.
Mm.
Lakini aliona tu akaona this is something that's not.
Something weird.
Yes. Akatafuta tochi, ndivyo akaja kumulika ndani, ndivyo akaona kuna jiwe. Na jiwe hili anaona limefungwa kwa kamba kamba kama hizi ambazo ziko hapa.
Mm.
Ndivyo akaenda huko. Akasema nimeona hii choo yenu ni kama sijui kuna nini ndani. Ai, watu wakaanza kuunganisha nini nini. Baadaye To cut the long story short, si marehemu huo mzee alitolewa. Watu walikuwa wanaamini kwa macho yao kwa sababu ya vitu. Sasa hivi mama wanawe ndani kwa sababu ya vitu, kwa sababu ya vitu.
Kwa sababu ya shamba.
Watu wanasahau ya kwamba vitu vinafaa kutumiwa, lakini watu wanafaa kupendwa.
Yes.
Haijalishi ni nini hiki ambacho tunang'ang'ania mimi na wewe.
Yeah.
Nafaa kukuangalia niseme ya kwamba even if you are not related, you are my sister.
Exactly.
Na kama hii ndio inaweza fanya tukosane, ikara nayo.
Wacha iende. Yes. That's the whole point.
Kaa nayo.
In fact, ukikuwa na a social capital, that's the best capital unaweza tengeneza kuliko kukuwa na mali, kuliko na kukuwa na everything else.
Ah. Yes.
As long as you have a good relationship with people, na ndo tunasemanga make sure you have a very good relationship with your family. Achana na hizi vitu zingine sasa, sijui mko na shamba ngapi, sijui mko na magari ngapi. Just make sure at least you and your family, you're one. Because kwani God alikupea watu wa nini?
It's crazy.
If you can't create a good relationship with your friends and your family, hata ukiwa na magari, ukuwe na a lot of things, but kwa hiyo kwa ranch yako unaishi peke yako, it's nothing.
Huh? So this is the lesson.
It's nothing.
Vitu ni vya kutumiwa, watu na kupendwa. Inakushangaza unasikia kwamba ati mtoto alimuinulia babake panga.
Exactly. Why would
Kisa na maana, eti kwa sababu sijui plot ya wapi. Na akamwambia, wacha nikwambie, wacha venye unaniangalia hapo na hizo mvi zako, nitakukatakata wewe mzee, baba. Unasikia wengine wamepelekana kotini, wengine wamepelekana kwa wachawi, sijui nini.
Na ni your parent unapeleka?
Mwingine anapanga njama, mtu anaenda na uawa, maiti inaokotwa, watu wanauliza, hii maiti imepatikana, simu yake iko ndani, pesa ambazo alikuwa nazo kwenye mfuko ziko.
Yeah. Intact. Hakuna kitu imechukuliwa.
Watu wanajaribu kujiuliza, inaweza kuwa ndo nini? Inaweza kuwa kumbe kuna mtu aliona tu, akaona huyu ameanza kuinuka, vitu vikamfanya akaona ya kwamba hufai kuishi.
Yeah. Mungu atusaidie sana.
Sasa wewe badala ukose usingizi kwa sababu yangu, si ukose usingizi ukijiuliza vile ambavyo utajiimarisha zaidi.
Exactly.
Sasa hizi ni nini hizi? Na ni baraka za Mungu ndio. Lakini sasa kama hii itafika mahali unitoe, what for?
Kwa sababu ya simu ama mali.
What for? Mahali watu wanaanza vizuri, wakati ambapo wako kule chini wanapendana, mke na mume wake, na watoto wao, until
Are you serious? Yeah. Pesa ikuwe nyingi.
tajiri unapoingia,
Na unajua tajiri inatakana kutu unite.
ownership inaingia. Nimesema hivi, nimesema hivi, nimesema hivi. Naye mke anasema nilikujua tangu, na mimi nimesema hivi na nimesema hivi, nao watoto wanasema nyinyi wote wawili tumewaona na sisi tumesema hivi, tumesema. Hiyo familia inakaa hivi kwa sababu ya vitu.
Yeah. Mungu atusaidie sana.
Eh?
May God help us.
Kwa hiyo tukajua kwamba watu wanafaa kupendwa na vitu ni vya kutumiwa. Then that tells you ya kwamba kila wakati utakuwa unafika mahali ukiona ya kwamba, lakini hata na hivyo tushamalizia tukasema ya kwamba tafadhali usipende vitu kuliko watu.
Yeah. Kuliko watu. Value people.
Thamini watu zaidi.
Dhamini watu. Watu they are actually very important kuliko vitu.
Thamini watu zaidi. Eh?
Hizi vitu tuombe Mungu hata zikikuja zinakuja kutu unite as friends, as families, na hizi ni baraka za Mungu. So it's a good thing that tuko nazo, lakini kama ni vitu zitafanya tutengane, wacha zikae.
Ndio. Exactly.
Wacha zikae.
Eh?
Ukiona kama ni shamba itafanya sasa mpaka wewe kama mtoto unataka kuinulia your mom ama your dad panga, wacha iende. Just make sure that watu unawapenda vizuri, vitu ziko hapa kutuserve.
Exactly. Value people.
Sio sasa ni sisi ndio tunaanza kuserve vitu sasa at this point.
Exactly.
So make sure value people as much as you can.
Eh? So, ukijenga ploti si ujenge.
Jenga tu, and it's a good thing.
Ukijenga ingine jenga. Haya, ukijenga we jenga.
Lakini sasa nikianza kukufikiria vile ambavyo nitakuondoa kwa sababu umejenga, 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 hata kama nitarudi nichukue, itanisaidia na nini?
Yeah. Haiwezi kusaidia. You will think inakusaidia, but hautawahi kuwa at peace.
So tunarudi katika muda usio mrefu.
That's the Tega Sikio of today.
Don't go too far. That is Tega Sikio for today.
Today, yes.